Na tukimsoma Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tutaona hadithi iliyopokewa na Muawiya bin al-Hakam as-Salami radhiyallahu anhu au Sulami, asema bainama ana usalli, ilipokuwa yeye waswali maa Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na swali nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha atasa rajulun min alqaum, kitamaka kuna mtu amechemua che ndani ya swala. Alipochemua, faqultu yarhamukallah, huyu bwana amesikia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha atasa ahadukum falyaqul alhamdulillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia mtu akichemua asiseme excuse me, excuse me ya nini tena? Ukufanya jambo la ila wewe, kufanya jambo la makosa, sema alhamdulillah. Wajua kwa nini useme alhamdulillah? Kuchemua ni alama ya kuwa kuna baadhi ya mishipa ilikuwa imefungamana ikawa ya kukera, ule kuchemua yafunguka ile mishipa, ndio ukasema alhamdulillah, sihaba imefunguka bila kwenda hospitali, sihaba imefunguka bila kutumia dawa, sihaba imefunguka kwa rehema yake Mwenyezi Mungu. Ndipo pale unaposema alhamdulillah. Sasa excuse me, umefanya kosa gani wewe? Tena ni vibaya kuzuia kuchemua. Kuna watu kuchemua, usijiachie tena, piga lela mishipa yote itanduke ile. Sunna ukichemua unene alhamdulillah. Na katika hadithi nyingine Mtume swalla sallam asema inna Allaha yuhibbul utasa, Mungu apenda wenye kuchemua. Manake asochemua, akataae kitendo cha kuchemua amekataa kupendwa na Mungu. Hilo lielewe. Chemua, ila kuchemua zaidi ya mara tatu si kitabia, mafua tena. Mmoja alichemua mbele ya Mtume swalla sallam, Mtume swalla sallam akasema alhamdulillah, Mtume akamwambia arhamukallah. Akasema akachemua mara pili, Mtume akamrehemu. Akasema mara tatu, Mtume akamrehemu. Alipozidi mara tatu akamwambia mazkum, wewe una mafua wewe, utatuchokesha sasa. Lakini yatakiwa ukichemua useme alhamdulillah. Sasa huyu bwana miskini ni kama wengi katika swala, kukitokea matukio katika swala huwa hayawajui wafanye nini. Sasa yeye ajua kwamba ni sunna mtu akichemua, yeye ule anayechemua mpaka aseme alhamdulillah. Hakusema wewe ufanye nini, ni sunna wewe pia umwambie. Lakini usimwambie sema alhamdulillah. Wewe sema alhamdulillah. Yeye akisema alhamdulillah, kisha wewe utamrehemu, utamwambia yarhamukallah. Na yeye akikurehemu usinyamae, na wewe mwambie yahdikallah wa yaslih balak, Mungu akuongoze na aisuluhishe familia yako. Manake umeniombea mimi rahma, na wewe Mwenyezi Mungu nimekuombea Mungu akuongoze na akutengezee familia yako. Hii imekosekana hii. Mtu atachemua, hakuna mtu. Hata ukinena saa nyingine alhamdulillah, watu kuangalia sijui akwambie hakwambie nini. Wengine ni hao wakichemua excuse me. Sasa mimi nikujibu nini ukiniambia excuse me? Nakwambia excuse you. Mila ya kizungu tumeitukua. Kuchemua ni sunna. Kuchemua ni sunna, umhimidi Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yuhibbu al-utasa wa yakrahu at-tathauba. Mwenyezi Mungu hapendi kitendo cha kwenda mayo nyao ile. Kila ukiweza kupoteza ni bora. Yaani ukajikaza namna hii ni bora, usijiachie. Kuna watu utafikiri kiboko. Si uzuri. Na ukaenda mayo uzuri weke mkono wa kushoto, na uzuri ugeuze kitanga, na uzuri ugeuze pia ile kwenda namna hiyo. Inaweza kwenda ukawa na kiharusi mdomo ukaenda moya kwa moya. Sasa kwenda mayo si uzuri, lakini si madhambi, si uzuri, lakini kuchemua ni afia. Hata mgonjwa, wale wenye mgonjwa, ule mgonjwa akichemua hupata bishara, usema alhamdulillah, angalau amefanya nini? Amechemua.